Yes, bwana ni tarehe 1 mwezi wa 11 2023, ni siku ambayo imekuwa tulivu kwelikweli, na taarifa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Taarifa inasema kwamba shirikisho la soka barani Afrika kwa maana kwamba CAF wametangaza vinyang'anyiro mbalimbali kuelekea tuzo za CAF 2023 maarufu kama CAF Awards, ambapo klabu ya Yanga ipo kwenye orodha ama kategori ya klabu bora ya mwaka 2023. Yanga kutoka Tanzania inawania tuzo moja wapo kubwa dhidi ya klabu nyingine tisa za Afrika ambazo klabu hizo ni pamoja na Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Marumo Gallants, ES Tunis, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, Belouizdad pamoja na USM Alger, bila kuisahau ASEC Mimosas. Mwenzangu studio tunajaribu kuangalia nafasi ya Yanga kuja kuweza kunyakua tuzo hii. Wewe binafsi unaionaje? Kuna nafasi ya Yanga ambapo tunasema kwamba mwakilishi mzuri kabisa kwenye tuzo hizi nchini Tanzania huenda zikaja kwetu?
Naam, nafasi ipo kwa kiasi fulani kwa sababu ukiangalia kitendo cha kutaja vilabu 10 bora vilivyofanya vizuri zaidi kwenye msimu wa 2023, of course huwezi kuikwepa Yanga, finalist wa Federations kwa maana ya Confederation Cup, alicheza finali dhidi ya USM Alger licha ya kupoteza kombe hilo, lakini pia namna ambavyo Yanga aliperform kwenye michuano hiyo, na ndio maana unaona kwenye listi ya vilabu 10 hapa unaona wapo kina CR Belouizdad, wako Mamelodi Sundowns, wako Wydad Casablanca, wote hawa sio mabingwa, lakini wameingia kwenye listi. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinachagizwa, lakini pia ni performance ambayo ulionyesha. Lakini ukiangalia vigezo vingine ni kama zimezingatiwa timu ambazo zilifika mpaka hatua ya nusu fainali hivi, kwa sababu ukitazama kwa umakini hapo unamwona Raja Casablanca ambaye alicheza na Simba na alicheza na Simba kwenye michezo ya awali ya makundi, lakini pia unamuona Marumo Gallants ambaye kwa Afrika Kusini ameshuka daraja, lakini yupo kwenye listi kwa sababu alicheza mpaka hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho akiondoshwa na hawa Young Africans, akiondosha kwenye hatua ya nusu fainali na Young Africans. Kwa hiyo kuna vigezo vimezingatiwa, nne bora kwenye kila sehemu imechukuliwa, lakini pia na klabu bora ambayo ilifanya vizuri zaidi kwenye hatua ya robo fainali ipo hapo. Yanga walicheza michezo mingi nyumbani, walishinda yote michezo ya nyumbani. Amekufa TP Mazembe 3-1 hapa. Alikuja hapa nyumbani kwenye michezo ya makundi, Marumo Gallants alikufa 2-0. Alikuja hapa vilabu zaidi ya kimoja ambavyo vimetoa Benjamin Mkapa.
TP Mazembe.
TP Mazembe alipoteza nje ndani. Wanaenda Young Africans walikuwa hawajafungwa kwenye hatua ya makundi mchezo wowote nyumbani na ugenini, wanaenda kufungwa hatua ya fainali tu, ndio hatua pekee ambayo Yanga alipoteza kwenye hatua ya shirikisho. Kwa hiyo kwa nafasi aliyoingia unaona kabisa ni kwamba Yanga amedeserve, lakini licha ya kuingia hivyo pia hata ukiangalia performance ya wachezaji imetoka listi hapo pia ya magolikipa ambao wanawania tuzo ya golikipa bora wa mwaka. Si bahati mbaya kumwona golikipa wa Young Africans Djigui Diarra akiwa kwenye listi moja na magolikipa wengi sana ambao pia walifanya vizuri kwenye huo msimu, na katika jambo ambalo linaendelea kutia moyo kwa Watanzania na kufurahisha kwamba usajili ambao timu zetu zinaofanya umepevuka ni aina ya watu ambao Djigui Diarra anawania nao hizo tuzo. Diarra ameingia kwenye tuzo ya golikipa bora wa msimu akiwania na magolikipa kama Youssef El Motie ambaye ni golikipa wa Wydad Casablanca ambaye pia ni golikipa namba 2 wa timu ya taifa ya Morocco, lakini pia yuko Pape Mamadou ambaye ni golikipa wa ASEC Mimosas na timu ya taifa ya Senegal. Yuko Landing Jaji ambaye pia yeye ni golikipa wa CR Belouizdad lakini pia ni Msenegali. Yupo golikipa Osama Benbot ambaye huyu ni golikipa wa Raja Casablanca na timu ya taifa ya I mean timu ya taifa huyu ni golikipa wa timu ya taifa ya Algeria na klabu ya USM Alger ambayo ilicheza fainali na Young Africans. Yuko Eduardo Mendy golikipa wa zamani wa Chelsea ambaye kwa sasa anakipiga Al Hilal Riyadh ya huko nchini Saudi Arabia. Yuko Ronwen Williams golikipa wa Mamelodi Sundowns, yuko Mohamed El Shenawy golikipa wa timu ya taifa ya Misri na National Ahly. Yuko Yassine Bounou ambaye huyu ni golikipa wa Sevilla ya Hispania na ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Morocco, aliingia hata kwenye tuzo ya golikipa bora wa dunia msimu wanacheza kombe la dunia. Andre Onana golikipa wa Manchester United amepita maeneo mengi sana, Inter Milan, Ajax. Leo hii ni faraja kuona anawania na golikipa anayecheza kwenye ligi ya Tanzania Djigui Diarra ambaye anadaka kwenye klabu ya Young Africans. Aliingia kwenye rekodi Ya magolikipa aliyoruhusu mabao machache sana kwenye michuano ya CAF msimu uliopita. Ukumbuke ni Yanga ambao mpaka wanaenda kucheza fainali walikuwa wameruhusu mabao matatu pekee. Bao moja la TP Mazembe waliolipata hapa kwenye 3-1, bao moja waliloshinda 2-1 dhidi ya Marumo Gallants na bao jingine ambalo waliruhusu kwenye hatua hizo za makundi. Kwa hiyo wanaenda kucheza fainali wakiwa wameruhusu bao tatu tu zaidi ya mechi saba kutokea makundi. Kwa hiyo nafikiri kwa hiki ambacho kinatokea ni faraja na ni namna ambavyo tunaenda kuona faida ya uwekezaji kwenye soka la hapa nyumbani. Hicho ambacho kinatokea kwa Young Africans kwenye huu msimu inawezekana kuna watu wanakibeza, lakini ni moja kati ya stori kubwa sana kwa sasa barani Afrika. Watu wataanza kufuatilia hawa Yanga ni nani, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania inaingia kwenye hizi awards kwenye miaka 10 ya hivi karibuni. Hatujawahi kuingiza timu, ndio Yanga wameingia top 10 ya timu zinazowania timu bora ya mwaka Afrika na Yanga wakiwemo. Kuna nchi zaidi ya 54, mashirikisho zaidi ya 54, kila shirikisho timu zaidi ya 10, 20 kuendelea. Kwa hiyo sio chini ya timu 200 ambazo zilikuwa zinawania, lakini Yanga ameingia kwenye top 10.
Tumalize na hii ya mwisho. Nimejaribu kupitia baadhi ya comment mara baada ya listi hii kutoka kwamba Yanga ni miongoni mwa timu kutoka Tanzania zinawania tuzo hizi ya vilabu bora Afrika. Tunafahamu ya kwamba wawakilishi pekee nchini kwetu kwenye michuano mikubwa ya CAF ni Simba na Yanga. Na kwenye renki ya CAF kujaribu kuangalia kwamba Simba amemzidi Yanga. Kama sikosei, ratiba ya mwisho inatoka kama Simba watano kama kitu kama iko 5, 6, 7 hivi, Yanga ametupwa mbali zaidi.
Kwenye rank ya.
Watu wengi wanasema kwamba kwa nini Yanga ili hali kwamba Simba ni mkubwa zaidi ya Yanga. Hebu tutoe huu kakasi, wewe unatazama nini? Kwa nini imekuwa Yanga na sio Simba?
Hapa kinachotokea ni kwamba ni tuzo za mwaka 2023. Timu iliyofanya vizuri zaidi 2023. Tujaribu kuangalia. Ranking ipo ni ya muda wote. Timu inaweza kupinduliwa sio kwa msimu mmoja. Kwenye huu msimu Simba ametoka kwenye hatua ya robo finali, Yanga ametoka kwenye hatua ya makundi, ametoka kwenye hatua ya second preliminary stage akaenda kucheza hatua ya kombe la shirikisho, hatua ya makundi, akafanikiwa kutoka makundi mpaka fainali.
Since mobile data is turned off, you have to turn on Wi-Fi and connect to a network.
Kwa hiyo unaweza kuelewa kile ambacho kimetokea. Yanga ameenda kucheza kwenye hatua ya makundi, akaenda kucheza robo fainali, akaenda fainali, manusura achukua ubingwa, amekosa ubingwa kikanuni. Kwa hiyo kwenye performance ya msimu Yanga alikuwa beta zaidi ya Simba, na ndio maana sio tu kwenye timu, umeona hata wachezaji kwenye selection, mshambuliaji bora wa mwaka utamwona Fiston Mayele akiwa kwenye listi, golikipa bora wa msimu unamwona Djigui Diarra akiwa kwenye listi. Ni kutokana na namba ambazo walikuwa nazo kwenye hiyo michuano, namba ambazo pia sio wao tu, hata timu nzima ilifanikiwa kuzikusanya. Yanga wamecheza fainali, umeshuhudia kilichotokea. Wamerejea sasa hivi wameenda hatua ya group stage sawa na Simba alipofikia. Tofauti pengine ni hii michuano ya AFL ambayo imechezwa juzi, ambayo vigezo vyake vilikuwa sio hivi, vilikuwa ni kwenye consistency ya miaka 4, timu ambayo imeonekana kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo Yanga kwenye huo msimu mmoja wamefanikiwa kucheza mpaka fainali. Kwa hiyo kwenye tuzo za 2023 huwezi kumweka Simba mbele ya Yanga, na ndio maana hata kwenye ranking kina TP Mazembe wote wako juu ya Yanga, kina Enyimba wote, kina Kaizer Chiefs hawapo hapa, lakini Yanga yupo, USM Alger yupo, hadi Marumo Gallants ambaye kwenye ligi ya Afrika Kusini ameshuka daraja yupo, Kaizer Chiefs wanacheza ligi kuu hayupo, Orlando Pirates anacheza ligi kuu hayupo, ila Marumo ambaye ameshuka yupo. Kwa hiyo ni ime base zaidi kwenye performance ya 2023. Yanga alikuwa bora kuliko hivyo vilabu vinavyosalia nje hizo top 10 kwenye mwaka 2023. Lazima tukubaliane na hilo.
Yes, bwana, ni tathmini kuhusiana na hiki kitu ambacho listi limetolewa siku ya leo kwamba Yanga imekuwa ni moja ya vilabu bora kabisa kutangazwa ama kuwekwa kwenye kategori kama sio listi la vilabu ambavyo vinawania tuzo ya vilabu bora kwa mwaka 2023. Yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Binafsi unaamini ya kwamba Yanga ilistahiki kuwepo kwenye listi hilo ama kuna design fulani ya upendeleo ulifanyika? Hebu tuambie kwenye comment hapo, na kama ikihitajika tuijibu comment yako tutaijibu, lakini kubwa zaidi nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenda kwa YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe.